Wavikodolea macho, vinono vya kupita wavikodolea macho, vitamu vya kupita wavikodolea macho.
Kwa kufuma tumefuma, kwa kukosa umekosa, kwa kufuma tumefuma.
Kosa umekosa.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. As you know me, Winnie Kibe. Please, if you watch this video, don't forget to subscribe, to like, to comment and to share. Please guys, I'm so happy and I thank God. I thank God. Kwa sababu nilikuwa najua maybe nitakufa mwezi ilisha, lakini as you know, I need to appreciate God and to thank God for everyone. And please, mi naombea kila mtu, si mtu wako Kenya, mtu wako huku, aki nawaombea sana because nawapenda pia nyinyi mnanipenda. By the way, najua hata mmenimisi sana hata kierere yangu nini, maana muda mrefu nimekuja nikapotea kidogo, sionekani, sifanyi nini. Wow guys, msijali, lakini nimerudi in full forces. Ah, I'm so happy guys. Anyway guys, if you watch this video, please don't forget to subscribe, to like, to comment and to share. Anyway, if you don't want to share or comment, you just like it, like it. No problem. Because if you like my video, God will bless you more, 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 more. Okay guys. Anyway guys, nilikuwa nataka kuongea about the people who working in Gulf. The people who working in Gulf. Anyway, this story ni hii hapa. Kai, aki nyinyi watu, nyinyi watu mtakufa vibaya. Wa? Hebu sikia. Unaona nini? Wewe ulibarikiwa ukapata chance ya kukuja job. Is not good kuongelea yule mtu ambaye hajapata nafasi ya kukuja huku kazi. Hiyo si poa by the way, na hiyo kitu inaudhi, inaboo kabisa. Anyway guys, kitu mimi naweza waambia ni hii. Si ati mtu akikuja kuwa kihuku yeye ni mwaminifu. Si ati mtu akiwa kihuku without sex ati yeye ni mwaminifu, yeye ni important, ati amejituma. Guys, kuna watu wanafanyanga kazi hata kuliko hii yetu. Sasa sisi kukuja Gulf haimaanishi sisi ndio mashujaa. Ati sasa wenye wako Kenya hawana kitu. No. Hakwendangi hivyo. Hao watu wenye wako Kenya na sisi hapa tunatoshana tu. Hakuna nini, hakuna kipimo. Ni vile tu sisi tulibahatika tukakuja, na maybe wao pia wanajaribu nafsi ya uwezo wao vile wataweza kufanya nini kukuja huku. Sasa tuache zile ombea, zile panganga mingi. Oh, wamekata kukuja job, sijui amejikalisha Kenya, kazi yao ni kuomba do. Na wewe ni mwanaume, mwanaume unatumia akili gani? Ukitoka kwenye uliacha familia na.
Usiogope vitisho vya maadui wewe, Mungu wetu atakushindia. Usiogope vitisho vya maadui, jemedali Yesu atakushindia. Wamepanga ufukuzwe kazi, hawataweza. Uwema wa Mungu umekuzunguka. Wamepanga ufe kwa ajali, hawataweza wewe.
Anyway, guys, swali langu ni hili hapa moja. Hivi wewe ni mwanaume ndio? Alafu unakumbuka kuwa kabla haujakuja Gulf ulikuwa kwenye mahusiano na mtu, na huyo mtu ukamwacha nyuma, ukamwahidi kuwa utamsaidia. Alafu imefika wapi? Wewe kukuja Gulf umeshasahau huyo mtu, umebreak promise zake zote ambazo ulikuwa unampromise. Ulikuwa unampromise ya kazi gani? Sasa hivi ndio umeanza kushika hela. Mademu wa Kenya wanafanya nini? Yaani ninawaambia nyinyi mnanikera. Mngekuwa na uwezo walai nyinyi mungeona moto. Sikiza nikwambie, mimi niko huku na siringi. Sawa, siringi. Na siongeleangi mtu ati juu ako Kenya ama juu ameomba pesa. Mimi na wasupport waombe.
Baba anafaa kuitisha mtoto wake, mama anafaa kuitisha mtoto wake, brother yako anafaa kukuitisha, girlfriend wako anafaa kukuitisha, bibi yako anafaa kuitisha. Who are you? Who are you? Tell me, who are you? Hivi kwani nani alikuambia kuwa eti sasa ukianza kushika pesa unasahau wa nyuma? Kwani unafikiria pesa? Pesa ni ya muda bana, heshimu kitambi, lakini pesa ni ya muda. Na unataka kufahamu kitu moja, ukoo si nguo yenye inararuka, ama bibi yako si nguo itararuka utupe. Hiyo ni kitu yenye itaishi milele. Kwanza kama umezaa na yeye, hiyo si nguo yenye utavaa umalize uende uitupe. No, mshazaa na yeye, mmeshatengeneza ukoo, atatambulika everywhere, so you need to respect him or she. Hii ujinga yenu hii, hata dada yako kweli unaona tu ako na shida, amekuitisha ka 50, manze uko nako, si umsoti tu. Ya nini uongee mambo mingi na utu tu pesa twa Waarabu ni kama tu pesa za mashetani, hata haukai nazo, ukai nazo hadi hata ukinunua kitu by end of the day aka kakitu kanakufa kanafanya nini? Sasa ni nini unaringa? Nyinyi mnashinda Uhuru ambaye ana pesa, mnashinda Kotha ambaye ana pesa, mnashinda Bahati ambaye ako na pesa. Sasa hizi 600,000 ndio zinawahangaisha wanaume. Hivi wewe girlfriend wako ulikuwa unamtumia kama takataka. Sasa ndio ule umemwacha Kenya, hana uwezo wa kufika huku. Sasa hivi umemsahau. Unatumia akili gani? Unatoa wapi ujasiri ya kuongelea wenzako mambo machafu kama hayo? Ukijua huwezi saidia mtu, you need to shut up your mouth, lakini si kuongea ufala na upuzi na ushetani. Sawa, you need to shut up your mouth. Kwani umedhani kila siku walikuwa wanategemea usaidizi wako? Tangu wazaliwa walikuwa wanategemea usaidizi wako Uarabuni? He manze, msiletee watu mnabou.